Chama chetu wako waasisi ambao bado wapo walioweza kukiunganisha kati ya TANU na ASP, lakini pia wako wengine ambao wametangulia mbele za haki. Hapa tulipofikia hapa ni matunda ya kazi nzuri waliofanya. Vinginevyo tumekuta hata chama hiki ni cha upinzani, lakini kwa misingi yao na usimamizi wao, na sisi tulipata baraka, tumeshiriki kuendeleza pale walipopaacha. Niwaombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwaenzi waasisi wetu, lakini pia kuwalinda na kuwaheshimu wajane wa wake wa viongozi waliotangulia mbele za haki. Michango walioifanya wakina baba katika nafasi walizokuwa nazo, si tu Mzinda Kaya, si tu Benjamin William Mkapa, si tu wakina Beni Membe, si wakina Magufuli tu na Mwalimu Nyerere, wako wengi, lakini wake zao pia walikuwa sehemu ya chagizo na kufanya yale mema mengi waliyofanyia nchi, na hatimaye leo tunanufaika nayo. Tuwaenzi wajane hawa, tuwaheshimu na tuwape heshima ile ile tu tunawapa wakati waume zao wapo. Sababu inawezekana pia sisi watoto tulikuwa tunaingia mpaka nyumbani, wanatukaribisha, wanatupa chakula, lakini wazee wakishaondoka na vyeo vikaondoka, tunawaacha. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wazee wetu waliotutangulia wameacha familia, wameacha wengine wake zao, basi tuendelee kuwashika mkono na kuonyesha upendo kwa kazi njema waliofanya waume zao na wao wakiwa sehemu ya matokeo. Mungu wangu aendelee kumhifadhi baba yetu na aendelee kumlinda, kwa maana ya kwamba tutakutana naye tena siku ya mwisho, kwa sababu kwa imani zetu tunaambiwa siku ya mwisho watu wote tutafufuliwa na tutakaa pamoja na Mungu Baba ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu kwa wema wake na uaminifu wake. Mama, pole tena na asante kwa kuendelea kutulea.
Asante sana, shukuru sana.
Amina, amina. Asante sana.